Professor. Oh! Naivasha, I can't hear. Naivasha. Wow.
Oh.
Wow.
Oh.
Wow. Professor Hamo.
Oh.
Wow. Wow.
Oh.
What?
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 Oh. Professor Hamo. Oi.
What? Wapi kelele ya Naivasha?
Niko nyumbani. Ndio maana unaona mchecheto na uguruki. Hakuna mtu anaweza kutuguza hapa, tuko nyumbani. Haleluya. Haleluya. Ninaomba tu pale Dalamea kwa highway kuna kaharufu kanakuwaga hapo. Hivi ushapita hapo mkaanza kushukiana kwa gari. Ni kaharufu kakuleta watu pamoja kwa gari. Mmetoka town hamuongeleshani, kila mtu yuko kwa Facebook. Mkifika hapo mnaanza kuangaliani ni nani alikula maharagwe na kusema. Unajua kwa kaharufu kanakuwa hapo. Unajua Naivasha tu ndio mahali ambapo ng'ombe ikiuzwa hata ichinjwe mkia lazima ibaki. Kuconfirm ni nini tunakula. Karibu mletewe picha ya mwenye ng'ombe na speech yake. Huyu ng'ombe alikuwa anaitwa Kaledi, ni kugogwa aligogwa, hakukufa na ugonjwa. Huyu namjua personally, tangu azaliwe ninamjua huyu ng'ombe. Karibu. Nina. Naivasha. Kila kitu hapa lazima ukae rada. Unajua kuna siku nilikuwa hapo Berlin. Sana sana nilikuwa napitaga hapo. Nikaambiwa na mtu, ukiitisha pombe hata kama iko na ile picha ya ndovu, guza guza. Ukiona ndovu haina pembe, hiyo ni ya Naivasha. Ile imetengenezewa. Hiyo ni pombe ya Naivasha. Kunywa carefully. Na ndio maana ninafikiri tukaletewa mothe. Na nijiulize, ndio mzazi apatie mtoto jina Gotuthuo. Ani ne neke Gotuthuo. That is why today I'm injecting a new word in the English language called Gotuthuo. Wale watu ambao wako regular hapa karibu na VIP, unasikia kaharufu ka VIP lakini uko regular. Alafu kuna kitu imewekwa hapo, hiyo ndio inaitwa getuthi. Hiyo imegotudha, unakaa huko, you're feeling it. Na kwa sababu najua utaniitia kazi, sitaongea sana kuhusu Gotuthu. Ndio nisikae na by the way, kila kitu nasema hapa ni joke. Tusikutane kwa parking useme oh, nituve vile ulikuwa unasema, sasa si unichekeshe, si unituve, si unituve. Sitaki. Naomba wallet yangu iombe isinituve. Modhongo. Naona Modhongo amekaa karibu na ni kuchelewa ama ulikuwa by design? Unajua inaweza kuwa vitu mbili, vitu tatu. Either ulikuja late ukajipata hapo, ama ulikutana na Jerry akatuza mfuko ukajikuta roho iko VIP lakini mwili regular. Chugana na Wanjiru watago tuza mfuko. I want to appreciate you. He? Unajua kuna watu wajinga sana, acha niwaambie. Ni vizuri tuongeleage ujinga. Ushaiona mtu anajiwekea deni yenye haikukua? Deni yenye sio deni. Mtu alikwambia nitakuja kesho kwako, alafu anachelewa, mnakutana kesho kutwa anakwambia najua niko na deni wewe, najua niko na deni. Deni ya nini? Deni ni kama ya Kenya. Deni mpaka Mchina akikuangalia unaona ni kama anataka kuitisha. Mtakutana na Mchina unasikia ni kama anataka kuitisha deni yake.
Mimi naomba kama serikali, nisikia serikali wanasema mtoto akizaliwa Kenya unaamuka na deni. Naomba ikuwe ikiandikwa kwa ile risiti ya kuzaliwa. Ukizaliwa inaandikwa hapo pesa yako ni ngapi. Ndio ukitoka kwa hospitali unajua target ni hii. Na naomba wasiende kuomba ingine kabla nimalize hii. Hii ndio kitu, you need kitu ya kukumotivate every day. Let me tell you. Maisha ni ya ajabu. Nilisikia the government has introduced a new system of education. Inaitwa competence based. Ati inaongeza ni ujanja. Unachukua creativity unaigiza kwa education. Now, let me tell you, as a professor, creativity has been here for a long time. Ni vile hatukuwa tumeiembrace. Kama my mother was very creative. My mother kabla atoke kwa nyumba alikuwa anahakikisha amechemsha maziwa. Imechemuka vizuri, anagojea inapoa, ndio anaenda. Sisi tukifikiria ati ni kutupenda, ati anachemsha ndio ipreserve longer, kumbe kwa akili anajiambia hii kelimo imetengeneza, hii ni seal. Hii ikitobolewa mtu amekunywa maziwa hapa. Hii hata earthquake ikitokea, kitu ya kwanza kusave ni nini? Maziwa. Isipasuke. Ikipasuka hii kilimo mumeenda. That is why I devised a new way. Nikachukua bailo siku moja, nikatoa vitu za ndani na ile kifuniko, nikatengeneza kitu inaitwa artificial straw. Nikatoboa kashimo kadogo. Navuruta. Unajua hakuna kitu mzuri kama maziwa ambayo sio yako. Maziwa ya familia. Siku moja nikanyonya tunyonye. Kidogo nikaona imeanza kuraruka hapa kando. Oi. A moment of silence. Hiyo uchungu bado nakumbuka. Ile go tudwo nilitudwo that day. Nilipigwa kitu ambayo imenisaidia kutoenda jela. Creativity. Alikuwa anakuchapa, unamwambia mama unanipiga bure, anakuuliza ulikuwa unataka nikulipe? Nikuchape nikikulipa? In my book. Ni vizuri tusaidiane. Nimekuwa nikiona watu wanateseka maishani. On heshima ya vitu za brown ilienda wapi? Unajua kulikuwa na heshima. Unakumbuka wakati ulikuwa ukibeba 1000. 1000 uende nayo kwa duka. Ile heshima unapewa ni ya mbunge. Anaona ni kama hii pesa ni ya CDF. Unaitisha vitu kuitisha, lete unga ya ngano, nipatie mahindi, nipatie mafuta ya kupaka, mafuta ya kupika, paraffin, nini. Alafu bado anakuambia saa hii sina change, eda ukirudi nitakuwa nimetafuta. Siku hizi nakwambia hata ukiwa nayo saa hii, yule alikuwa nayo si yako uko regular. Ama nyinyi ndio malandlord? Unajua kuna kitu baya kama wewe ndio landlord umekaa huko na unaona mtu hajalipa rent hapa VIP. Unamngojea? Unamngojea utamo. Duza. Wacha acheke. Anacheka unasema ehe, hiyo ni rent ya last week. Acheke kabisa, cheka. Chukua video ya hawa. Hapa kuna watu wanaenda kuteseka leo. Mahali mnaenda. Na baino. Nakumbuka kitu tulikuwa tumefikisha. Ilikuwa imebakia wapi? Kitu yote yani. But I took a sleep this morning after oh, it make I feel so
National.
It give me inspiration in music, man. The
International.
And that is why I can refuse it, man. The
International.
Da! Da! Good. It's good for meditation, man.
International. International.
Whoa! International.